Riziki. Sasa hii hapa ndio iwaga napandishia watu nyota, maisha yanakuwa mazuri.
Fahamu. Lakini pia nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi usisite kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele. Ukifanya tu hivyo, maana yako utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai, lakini pia kutokupitwa na yale yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea. Napenda utupe elimu kidogo Mganga Katitu. Mpaka mtu anaamua kuzindika nyumba yake, anakuwa anaepukana na nini? Yaani kwa wewe unavyowazindika hawa watu huwa mnawaepusha na nini? Yaani mnataka wasikutane na vitu gani kwenye nyumba zao?
Cha kwanza iwaga kuna kitu ambacho wanachotaka wao waepukane nacho. Yaani usiku labda wakilala kwenye nyumba zao, iwaga wanasumbuliwa na wachawi. Unajua mchawi ukilala yeye anapenda akusumbue. Sasa wengine waga wanasumbuliwa. Wewe umelala, mwenzako anakuja anakuamsha usingizini, yeye anafanya yeye anavyotaka. Halafu wewe kwa sababu hauna uwezo, utakuwa unaota kwamba anakuchezea, lakini anakuchezea kweli. Ila kwa sababu hauna nguvu ulizopata kwa mganga Katitu, huna jambo la kumfanya. Kwa hiyo ndio maana wengi waga wanasumbuliwa, ndio maana iwaga wananiitaga mimi. Tunaomba uzindike kwenye nyumba yetu. Na iwaga nikipasua chungu, mchawi kwenye ile nyumba hawezi akagusa. Ila kama atakuwa akigusa kwenye ile nyumba, basi pale akishafika kuna kitu kitakachomtokea yeye. Akishaenda nyumbani kwake, awe atakuwa kaparalyze au tumbo likimwanza kumuuma, ndio moja kwa moja hadi anakufa. Na akiparalyze hiyo, hata ukienda hospitali hauwezi ukatibiwa, unakufa moja kwa moja. Na ndio maana waga na wakinga hivyo. Hawataki matatizo.
Sasa kuna kitu nataka nifahamu hapo. Ukikinga inabidi zile dawa uwe unakuja yani inabidi awe anakuja kwako kuangalia maendeleo kwamba zinaisha muda wake ama vipi, au ukikinga tu ni moja kwa moja inakuwa kinga imekaa milele yote?
Cha kwanza mimi nikipiga kafara langu ambaye kwa kuzindika nyumba yako, nikishaizindika hiyo itakuwa ya milele. Labda kama utakuja kwa mambo yako mengine ili tuyaweke sawa. Lakini sio utakuja labda kwa mchawi atakaye kusumbua. Mimi nikishakinga nimekinga mara moja, siwezi kurudia tena mara mbili, kwa sababu mimi ni mganga wa mizimu.
Hivi hii misukule ambayo upo hapa nayo nyumbani unailinda na kuisimamia ili isitoroke wala isiende sehemu nyingine. Ikitokea muda gani umepita mtu mwenye msukule wake hajafuata maagizo yako, unaiachia tu yenyewe iende na maisha yake. Ni baada ya muda gani? Yaani akichelewa muda gani unaachia tu misukule yake basi kafanye huko vitu vingine ambavyo anataka kufanya. Ni baada ya muda gani?
Hiwaga mimi kwa mganga Katitu nawapaga wiki moja kwamba mimi hii misukule ambayo mnayoitesa nyinyi sasa hivi nimeshaikamata, ipo kwangu. Kwa hiyo nilivyoikamata, ili wiki likiisha hamjakuja, basi mimi nitaiachia. Maana yake wakija pale kuna vitu ambavyo ninavyovichukua kwenye mwili wake yule mchawi ili nipate kumalizia ule msukule, kurudisha akili ili niuachie. Kwa hiyo labda akiwa mkatili nitamleta mimi mwenyewe kwa kupitia uganga wangu. Siwezi nikamlazimisha, ila nitamleta mwenyewe kwa kupitia uganga wangu.
Sasa hivi hawa wachungaji japo sio vizuri sana kuzungumzia haya, lakini napenda angalau kwa manufaa ya mtazamaji. Hivi mara nyingi wachungaji unaowapokea hapa kuja kuwasaidia, huwa wanakuwa wamefuata nini kutoka kwako?
Iwaga wanafuata kinga. Iwaga wanafuata kinga kwamba mwili wake ni uweke sawa, hata akiwa kwenye huduma yeye atakayoifanya kwamba asiteteleke. Unajua kuna mara nyingi, ila siwezi nikakuhadisia kwa sababu nitaonekana labda mganga mwenye changamoto. Kwa hiyo ningeomba tuishie kwa hapo habari ya wachungaji.
Ila huwa wanakuja.
Waga wanakuja kuchukua kinga.
Hivi akichukua kinga unampa tunguli ama unampa?
Hapana, hapana. Kuna tunguli yangu tu kama hii hapa, kuna chale nampiga, basi akishaondoka atakuwa kakamilika. Kuna maneno atakayenuizia, akishanuizia akamaliza, na mimi naongea kwangu nimemaliza, basi akiondoka basi maisha yatakuwa yanaenda.
Hivi kuna wachungaji wachawi kwa unavyofanya?
Wapo wanaotumia pete, wapo. Na ndio waliojaa kwenye dunia sasa hivi. Ukisikia mtu anatoa upako sijui nini, wengi sana madevospa.
Na maana yake anatumia pete. Hiyo pete unakuwa umempa wewe ama?
Hapana, siwezi nikampa mimi, ila kuna sehemu wanazitoaga.
Siwezi kukwambia kila kitu ukijue wewe.
Mganga, wale wachungaji naogopa sana.
Hamna, sababu itaonekana mambo mengi sana. Ila ndio hivyo.
Sasa basi tuzungumze tu ya kwetu ambayo pengine wananchi wanapaswa kufahamu. Mtazamaji, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe, lakini pia kama kuna swali lolote unatamani kufahamu unaweza ukauliza. Umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii, hasa kuwasaidia watu, na umekuwa ukiwasaidia bila kuwatoza fedha, na wengi wamekuwa wakikupa shukrani kadhaa na zingine umekuwa ukizikataa. Kwa nini shukrani nyingi huwaga unazikataa ikiwa watu wanakuzawadia wewe baada ya kuwasaidia?
Mimi uganga wangu nimepewa na mizimu, ambayo mizimu yangu mimi inataka kusaidia watu, sio kuchukua cha mtu. Kwa hiyo kama mtu labda akanipa pesa yake kiimani, iwaga nachukua. Lakini sio nimemtengeneza muda ule ule pale, anambia mganga nikulipe bei gani, iwaga sichukue. Ehe, ila bali mwenyewe kama kakaa huko kafikiria, anakuja mganga, bwana mimi shukrani yangu hii nina uwezo wa kuichukua. Lakini pale pale nimemtengeneza nimemaliza, nataka kwamba nipe hela, iwaga sichukue. Na ndio maana unanionaga hivyo.
Sawa sawa. Wewe na wachawi ni watu wawili tofauti. Hivi mtu anaweza kaja kwako akachukua uchawi, yani labda kwenye biashara yake akasema nataka niwekee zindio kwenye biashara yangu, mwisho wa siku akawa mchawi, yani inaweza kawa hivyo?
Hapana, hapana, hapana. Mimi nikikupa labda zindiko langu utakaye kupa mimi kwamba labda mchawi akitaka achukue kitu kwako hawezi akakichukua kwa sababu zindiko langu mimi ni kubwa. Unanielewa? Lakini baadaye kubadilika kwamba kuwa mchawi haiwezekani. Labda aende kwa mchawi tu akaombe uchawi. Ehe, hiyo itawezekana, ila sio kwangu mimi. Mimi nikitoka zindiko linalinda hela zake kila kitu, basi maisha yanaenda. Na mchawi akija atanasa, akinasa atanipigia mimi simu namalizana naye.
Shingoni umevaa hivyo ulivyovivaa, lakini kitu ambacho kinanishangaza wewe chenye alama ya nyota, naona kina miba miba kina nini, hicho kazi yake ni nini mtaalamu?
Hiki hapa kwa mtazamaji anaweza akaona ni kitu cha kawaida, ila hiki hapa ni kitu kikubwa ambacho kwa mganga anachokijua yeye. Hili hapa kazi yake kubwa ni kupandisha nyota. Yaani unasikia nyota kama mtu umepungukiwa, labda kwenye maisha unaona unayumba sana. Kwa kile unachokitafuta hakikai ni cha moto. Halafu unavyoangalia, yani wenzako wana riziki, wewe hauna riziki. Sasa hii hapa ndio iwaga napandishia watu nyota, maisha yanakuwa mazuri. Ehe. Kwa hiyo hata kwenye kafara hii waga nachanganyia ili mambo yakaende sawa.
Kwenye kafara unachanganyia nyota, maana yake ili nyota ya yule mtu ing'ae.
Ili izidi kung'aa. Na kwa kila mtu azidi kumpenda na kwa kila anachokiongea wawe wanamsikiliza.
Sasa bi mdogo wengi wamekuwa wakiwaloga bi mkubwa ili warithi waume zao. Yaani bi mdogo wamekuwa wanatumia uchawi kuwarithi waume za watu wengine. Lakini pia nyinyi nadhani ndio mmekuwa mkishiriki mpaka mnanyang'anya yule mwanaume wa mtu anaenda kwa bi mdogo. Unahisi mko sawa kiasi gani mpaka mtu anamvuta mwanaume wa mtu na wewe unajua kabisa huyu ni mume wa mtu na akija kwako mtu anakwambia ukweli? Unahisi ni sawa kiasi gani kwenye hilo?
Unajua kila mtu ana shida zake. Wewe unaweza ukaja na shida yako kwamba mimi mganga nataka hivi nataka hivi. Kwa hiyo waga wao wakijaga wana shida zao nao kama hivyo. Mimi bwana nataka nimiliki mme wangu. Nataka kila kitu ambacho anachomiliki yeye mimi nikimiliki. Iwaga tunawapaga dawa kwa sababu dhambi haitakuwa kwangu mimi, ile itakuwa kwake yeye, kwa sababu yeye si ndio kahitaji, mimi nampatia. Yeye mwenyewe ndio ataenda kujua yeye mwenyewe kule. Ehe, ila wengi wanakuaga hivyo, wanatamaa za mali kwa sababu atajua mwenzake yule mkubwa atachukua, ila wadogo ndio wanakuaga wasumbufu. Ila akija kwangu akiomba shida, mimi nampatia. Kwa sababu mimi ni mganga wa kusaidia watu.
Mganga, napenda nifahamu kitu. Hivi mimi nikiwa nimeoa na mke wangu nikaja kwako kuomba mafanikio ama kuomba utajiri, ni lazima mke wangu ashiriki kwenye kupata utajiri wangu, au naweza nikawa tu mimi kama mimi nikaja kwako ukanipa utajiri nikawa tu na maisha yangu mke wangu bila chochote kuhusika?
Na ndio maana mali inakuaga kuna masharti mengi. Kuna wengine aje hadi na mke wake. Kuna wengine wanakujaga yeye kama yeye. Kwa hiyo kuna tofauti, kuna design nyingi. Unaweza ukaja wewe kama wewe, unaweza ukaja wewe na mke wako kupitia na mimi masharti yangu mganga ninayoyataka mimi. Kwa hiyo ndio hivyo kama inavyokuaga.
Sasa matatizo mengi ya watu wengi ni ya kurogwa kama ambavyo tunafahamu. Wengi wanakuwa wamekutana na watu ambao wamewatengenezea hivyo na mwisho wa siku wamerogwa kwa namna moja ama nyingine. Ni mganga Katitu jamani, ana vitu vingi hapa na ndio maana akitupa muda kama hivi anapenda kuuliza yale yote ambayo tunapaswa kufahamu ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Wengi wanarogwa. Hivi unahisi kwa nini wachawi wanapenda sana kuroga hata kama mtu hana hatia, yani hana kosa lolote?
Unajua wachawi tofauti na waganga. Mchawi hata we kama hauna mahali, hata kama maisha magumu, ila anapenda uhangaike. Kuhangaika kuko hivi, unachokipata wewe hata kama ni kidogo, ila mchawi anapenda ukampe mtu mwingine, moyo wake utakuwa umefurahi. Yeye anapenda yeye akutese hata kama umepata 10,000 sasa hivi, ili ukaitoe kule, basi moyo wake utakuwa umefurahi. Yaani hapendi yeye labda ule ugali nyama au ule ugali dagaa, hapendi. Yeye anataka kila siku ule matembele ndio moyo wake ulizike. Na ndio maana wachawi wanakuaga na roho fulani ngumu sana, hawataki maendeleo ya watu.
Kwa kumalizia malizia, mtaalam, napenda utuambie labda kwa yule ambaye anatamani kujaribu ama kufanya ye mwenyewe vitu fulani huko alipo. Mtu ambaye yupo labda hataki kufika kwa mganga, hataki kufanya chochote, nadhani mitishamba ndio dawa. Atumie dawa gani ili kujikinga kama labda asipofika kwako, asipofanya chochote? Yani kuna mitishamba yote ambayo anaweza akatumia akajikinga, unaweza kumwambia labda kwa uchache.
Kwa miti shamba ninaweza nikamwambia, ila sasa kuna miti ambayo nitakayotamka mimi hawezi akaielewa.
Lakini nataka kwa yule ambaye ataifahamu akafanye mwenyewe huko huko alipo, ila kwa yule ambaye ataifahamu nadhani tutaona namna nzuri ya kuwasiliana naye.
Kwamba yeye labda akitaka kama mali au akitaka vipi, labda mzindiko, labda akitaka vipi.
Labda mfanyabiashara anataka biashara yake ya pesa yake iwe inatulia, yani biashara yake iende vile ambavyo anataka.
Halo, mi miti ninayo mingi, ila kwa majina mimi nitakayoitaja ambayo ni majina ya kikabila yetu. Kwa hiyo mtu aweze
Wewe taja tu, haina shida, taja tu, haina shida, hata mawili matatu, atakayefahamu amefahamu, ambaye afahamu basi.
ambaye kuna mti wanauita mguruka. Unanielewa? Ule mtu unaweza ukamsaidia. Kwa mfano kama zindiko, pesa yake isichukuliwe na kitu chochote. Unanielewa? Kuna mti wanauita mtofutofu ambaye ule mtu tena unaweza ukamsaidia kupandisha nyota zake. Lakini maelezo ninayo mimi mwenyewe.
Sawa. Mtazamaji, tunaendelea kupiga story, hakikisha unafuatilia episodi zote ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunamaanisha. Lakini pia nikukumbushe, kama hujasubscribe basi hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda sawa. Ni Mganga Katitu ambaye